Kwa matukio ya motomoto, trending, habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Chibaba wa nani huyo afleti fleti? Chibaba nani huyo afleti ahema juu juu? Oh, pole baby.
Happening in real life, in real life.
Ni video ya Sepenga Sepetu, Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu, ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaizungumzia sana, especially kwa sababu juzi tu katoka kutoa povu akidai kuna watu wanataka kumwibia chibaba wake. Sasa ameshare hiyo video akiwa huko alikokuwa yeye na Whozu, na imewafanya watu wameongea sana, mpaka Juma Lokole pia ametia neno, na yeye kwa upande wake amesema kwa hiyo hii sindingo inaendelea mpaka viwanjani, wanabanana kama ngado, na kicheko cha kutosha tu akakiambatanisha akidai kwamba eti Wema Sepetu na Whozu wanafanya maigizo mpaka uwanjani na kwamba hili isindingo litaendelea hivi mpaka lini, especially kwa sababu tayari Wema hana amani kabisa na huba lake na muda wote ana wasiwasi wa kuibiwa chibaba wake, huku wengine wakisema Wema sio wa kugombea mabwana kwa stage aliyofikia, alitakiwa agombaniwe kama kina Kajala wanavyogombewa. Instead yeye analilia bwana, huku wengine wakisema bwana mwenyewe mbele hana nyuma hana, tafulani tupo. Of course watu wengi wametoa maoni baada ya kauli ya Juma Lokole, nitayasoma, lakini pia wewe uliyetenga muda wako kuja hapa na kuambia pia toa ya kwako hapo kwenye comment section, nitapitia hapo kusikia ya kwako pia. Kwa sasa nikusomee ya waja kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wanasema aibu naona mimi huku Gongo la Mboto jamani, akamaliza kwa kucheka. Kuna mwingine anasema acha tu Whozu wa furahi, kuna amini kama kweli yupo na Wema anadeka balaa, nasikia kuna siku alizila kula manunu alimchungulia bafuni. Kuna mwingine amesema nimekuambia hii ni kitimtimu msimu wa pili, isindingo level nyingine, wewe Juma. Kuna mwingine anasema nasikia kucheka, mbona ahema juu juu. Kuna mwingine anasema ila Wema jamani, mwe sio kwa ubaya, ila da kweli wa dada, tunapopata fursa tuitumie vizuri kujijenga, tusije jaibisha kama dada Wema aise. Wengi wanaona aibu kwa ajili ya Wema Sepetu, wanadai anadhalilika sana na kwa maisha ambayo aliwahi kuyaishi hakutakiwa abadani kuishi kwa hivi ambavyo anaishi hivi sasa. Kuna mwingine amesema da, sema mimi sipendi kudekezwa na mwanamke, nataka aniheshimu tu. Huyo anasema yeye hataki kabisa mambo ya kudekezwa na chimama, ila anataka aheshimiwe, maana akidekezwa anajiona hana bahati. Kuna mwingine anasema toto ya nani hiyo, yaani nguka poye toto nyie kumpenda na mishangazi raha. Anasema eti kupendwa na mishangazi raha, jamani nacheka mie kama mazuri. Kuna mwingine anasema yani sauti ya Wema Sepetu kuna mwanaume inaweza kumpasua kifua na ubongo juu. Huyo kaongea hivyo. Kuna mwingine anasema Juma niache kidogo, ngoja nikalale, siwezi kusikiliza tena huu ujinga. Akamalizia kwa kucheka. Anyway, comment ni nyingi sana, naomba niishie kwenye hiyo kwa sababu sitoweza kuzimaliza. Tafadhali endelea tu kuchagua Magic World TV, subscribe hapo chini, like, tafadhali comment, share, waalike na wengine waje hapa tuyajue mengi yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kwa sasa sina la ziada ambalo labda ningelishia na wewe kwa hivi sasa, zaidi tu ya kukuaga wewe hapo uliyetenga muda wako kuja hapa kwa kukwambia kwa heri.